Sasa hii soko la bango liko vizuri, so nafikiria kufanya, kuna wasanii wa bango ambao naongea nao kuhusu kukolabo. Yeah.
Wasanii kama gani hao?
Sitawataja, lakini kuna kadhaa tumeshapanga panga, hata wengine wameshanitumia miziki, tunajaribu kuangalia vile tutaingia hapo hivyo.
So ni msanii yupi wa Bango ambao umetamani sana kufanya naye collab?
Mzee Ngala.
Kwa nini Mzee Ngala?
Kwa sababu ni legend na yuko na ile sound ile ya bango ile yenyewe original. Wacha sasa kidogo watu wamemodify modify. Mimi napenda vitu original, authentic, vile vya mwanzo kabisa.
Ndio.
Havana, kila mtu enda hapo kupiga.
Hawa kienyeji pia hivyo hivyo pia.
Kienyeji kwanza da.
Hawa
Wanaimind kweli.
Kienyeji na bango.
Lakini inategemea na fan base yao, maana fan base yao nao haiwachoki watu wakila.
Eh, haiwachoki. Mr. Bado naye yaja pia.
Kuna miziki mizuri Mwanzele, Bango, watu waangalie vile wanaweza incorporate na mitindo mingine huko nje
Alafu na club ambazo zinaenda kuperformiwa nyingi zinakaa Mangwe. Una mtu kama mimi, I love Bango, lakini sasa hiyo environment ya club ambayo iko ni Mangwe. Siwezi ingia pale Mangwe, ushakuta. Kwa sababu mimi kwanza dini vitu vingine. Sasa pia zile show mahali ambapo wanazifanyia pia hapaleti shangwe vile. Sasa kuna mtu ambaye kama mimi naweza ngaja nikalipia VIP tikiti 5 na wale ambao walipia VIP 200 200, si consider kila mtu.
Sasa huwa wameitwa.
Sasa wana hiyo chuna hiyo, mimi naweza kujibu kwa sababu gani hiyo? Wajua hiyo inategemea wewe kazi yako kuimba. Umeona? Kwa sababu ukisema uangalia standard utakufa na njaa.
Sasa hawajajiwekea sana ndio wasanii.
Eh, kwa sababu ngoja nikwambie.
Sasa afadhali ufe na njaa.
Eh.
Inafika time, ngoja nikwambie, unajua nimekaa kwenye mziki miaka mingi, ile design hautakufa na njaa, hakuna njaa itakuua.
Sasa ngoja ngoja. Sasa ngoja SusuMila, wewe najua una experience. Okay, sasa iko hivi, iko hivi SusuMila.
Hiyo inachukua. Bado iko live hapo.
Wewe jamaa amekuita pale Mangweni.
FB.
Jamaa yeye yakupiga wewe hata ubageni.
Oh.
Wewe ambao watu wataka nini?
Ah, basi iko juu.
Wataka pesa hii, sawa, njoo tusaini. Alafu kuna jamaa pale pale umejiweka standard tuseme
Una record kabisa.
Niko live.
Fermento ama Vintage. Lakini akwambia "Ah, hapa mwanangu sawa utakuja utaperform lakini mimi nitakupa hii." Sasa hapo ukiangalia mwenyewe uenda wapi hapo?
Lakini pia sana sana
Eh, kwa sababu
Wamebebwa na the nature of hiyo kasi
inategemea
unajua unaweza jiwekea standard wewe wataka kuperform tuseme Big Club ama wataka kuperform Alchemistry Nairobi, lakini pale Alchemistry wao wanakusimamia maybe transport tu peke yake, lakini ukiangalia huku ile Mango inaitwa Mbuzi Wengi wanakupiga laki.
yao from the culture ambao walitoka.
Ah, laki lakini hapana.
Ah, ndo nakwambia
We
Oh, yani ni mfano.
yani na ni mfano tu uelewe
mfano.
umesikia laki
Ungesema laki,
yani.
ukashtuka.
ungesema basi waendelee hapo hapo tayari.
Sasa unaona mtu pia
No.
Laki.
anakuta huku laki ni laki, lakini pale mahali eh.
1 2 3 4 laki. Ah, afadhali ukae hapo.
Kitu chingine wamekwama the origin of the bango yenyewe imewakwamisha hapo. They should modernize, eh? At least ikawa yes ni bango lakini upgrade. Kwa nini siku hizi kuna genge lakini zinapigwa design nyingine? Kwa nini Bongo Flava Diamond anaipeleka another? Si angebakia tu pale pale la nani?
Lakini siku hizi hata wameendelea, wameimprove, naona wana shoot video. Kitambo kwa bango hawashoot video, si ndio? Eh, hatu sidanganyana kwa washoot video. By the way, hata nina swali leo nitakuuliza SusuMila. Issue ya Mzee Ngala. Kwa sababu tukiangalia Mzee Ngala ndo mwanzilishi wa bango, lakini ukiangalia mpaka leo hana sijui kama ni digital platform. Ngoma zake nyingi hazina ile royalty ama nini. Yaani as in, watu sasa wanazichukua wasanii wengine wa bango bango, mtu ukitaka kuimba. Yaani huwa nashangaa wasanii wa bango wanalazwa na nini hapo? Kuna kina Samidoh, kina Prince Indah, kina sijui.
I think pia inafaa kuwa hivi, wasanii wa bango wanafaa kuangalia vile wanaweza toka hata nje ya, kwa sababu ukiangalia bango sana sana, yani linacheza kwanza, linacheza sana Kilifi na Mombasa kidogo na Kwale kidogo,
Kabisa ya. Iko hapa hapa tu pwani.
Haipiti hapo.
unanielewa?
Haipiti hapo.
So I think imefika time wanafaa kufika huko nje, na kitu ambacho kitapeleka huko nje ni kujaribu kucollaborate nao wasanii wa huko nje na vitu kama hivyo. Wasiogope, hili soko ni la mtu yoyote yule ambaye yuko tayari kujaribu ama yuko anaamini kwamba anaweza konka.
Mtu yoyote bango.
Soko ni kubwa hili boss, unaweza shangaa bango likafika paka dunia nzima. So ni watu wenyewe tu waamue kwamba hakuna mipaka, watu waache kujiwekea mipaka. Yeah.
Watu wasitosheke na Kilifi bwana.
Nadhani ni kujilimit, ah?
Kijuzi Samidoh amekuja by the way.
Ni kujilimit, yani ni kuona kwamba
By the way mimi nimesikia vibaya sana juzi Samidoh amekuja hapa. Yaani hata tuseme basi hamna mtu aende tu pale. Amshtue tu Samidoh aingie studio afanye kitu.
Yaani si poa. Na yule mshikaji ako na crowd huko kwao. Unafikiri sasa tuseme next time Samidoh amekuja hapa, ametoa watu kutoka Nairobi, Nakuru, alafu amejua kwamba tuseme ni Bavyombo ama ni Jimmy Ngala na yeye anaenda kupiga huko huko. Na kila kitu wamefanya collab. So unaona itakuwa pia ina impact.
Kupanua industry ya kwetu, yaani kupanua industry ya kwetu.
I think pengine pia mapromota wanafaa wakiwa wanafanya event kama ile wajaribu kuwatoa wenyewe. I think sijui, lakini nafikiria wasanii wa Bango pengine hawaja wana, sisi watu wa pwani tuna hiyo tabia ya kauoga fulani kwamba tunaogopaga kutoka huko nje, tunaona pengine watu hawatutaki ama kitu kama hivyo.
Watu hawatutaki.
So maybe pia promoters next time kama unaleta msanii kama nimeona Prince Indah pia anakuja, msanii kama ule anakuja, tafuta msanii wa Bango pia mchomeke pale kwenye show, ile fan base ya Prince Indah imuone.
Mchomeke hapo.
Mtu ambaye anajuana nao watu na anajuana na wasanii wetu pia, angalie vile anaweza ungana. Unajua sasa mambo mengine haya, sio unajua wasanii kazi yake ni kuimba tu na kutunga na kuingia studio na kuperform. Vitu vingine hivi vinataka watu wengine pia wachukue initiative, kwa sababu mimi nitafikiria vile nitaandika ngoma, nitafikiria vile nitalink up na Samidoh, nitaangalia vitu kama hivyo. So I think watu yani watu waone vile tunaweza saidiana tusukume.
Mapromota pia mna kazi. Mapromota, kwa nini mnaleta Kalikiba na hamtaki kuweka kina Njita? Tutakuja hapo hicho. Taandamana hapo.
Au vipi? Unajua sisi ndio, ona, sisi ndio ni kama, yani sisi ndio kila kitu, lazima mwanzo uanze na sisi, alafu ndio sasa ulete mtu wa nje by the way.
Ni ya jamaa fulani, eh? Yaani
Si sifa nzuri au vipi?
tunasema yani ni sawa sawa harusi inafanywa kwenu nyumbani alafu wewe haujui.
Alafu uje
Yaani hiyo ni dharau yani.
Yaani dadako yani ni kama dadako wanaenda na wewe kakake hata haujui kama anaolewa.
Haujui dharau.
Yaani ni kama hivyo hiyo show. Si ndio?
Yani si fresh.
Kwa sababu sisi hatuko represented. Kwa sababu sisi hapa Coast nadhani kuna talent kibao sana.
Si fresh.
Actually mimi nadhani hapa ndo kuna talent nyingine kubwa sana.
Lakini pia wajua shida pia huwezi jua hawa wasanii.
Kwa hivyo lazima ishowcase pia taifa ione bana sisi tuna vitu pia.
Wajua pia mi kuna kitu kingine pia nili notice. Unaona wasanii wengi wa Bango huwa wako na huku kwanza wako na ile mimi nina fan base huku hata naweza fanya show peke yangu na nikajaza. So utapata hiyo hiyo siku Samidoh anakuja, yeye maybe hata ameitwa, alikuwa maybe amehusishwa pia yeye haja perform, lakini kwa sababu anaona hiyo siku klabu fulani pia akipiga piga hapo atapata ngange, anaacha huku. Wakati ile klabu iko kila Jumamosi, hii show ya huku ni hiyo siku moja. Badala aje huku aungane, at least kuna venye pia yeye atapata ile mileage, kwa sababu yule msanii anayekuja anakuja na crowd yake, lakini yeye crowd yake already iko huku. So pia wasanii wa Bango hapo liangalieni hilo, liangalieni hilo swala.
wasanii wa Bango si risk takers. Wamejiweka kwenye kakuna ambayo we are tumerizika sisi tu, hawako tayari kujipanua kurukaruka. Juzi nilimuuliza Manubaya, Manubaya akasema hatuoni kama bado tuweza kufikia pale mahali. Wamejifunika funika kwenye kakuna ambayo ona kama ambaye hawajiamini, si risk takers.
Ndio nikasema kambe wanaona bado kambe hawataki kama hawatapendwa huko nje. Yani
Hawataki kuinvest.
Mimi hapana, hata sidhani ni kujiamini. Mimi nadhani ni kutosheka.
They are very comfortable where they are.
Unajua ukitosheka hauwezi fanya risk, hauwezi pambana.
basi si ndio hulka yetu watu wa pwani.
Ndio hiyo. Aha. Ukizoea kama unapatiwa 500 kila siku unasikia uko sawa. Wewe hauoni haja ya 1000, ni kutosheka.
Mtu hutaki kujaribu, wacha ni kesho ambaye nitaka 100,000. Yuaridhika na zile 35 ambazo yapata every weekend.
Ah, basi fresh kama wewe hizo 35 ukipatiwa unakula gudi, home fresh, unaishi poa. Ah, sawa bana, hiyo nadhani hiyo ndio dhana ambayo wasanii wengi wako nayo hiyo pia Bango.
Na kwa wale ambao wanakutazama hivi sasa kwenye channel ya Habari za Bango, naambiaje?
Naweza ambia mimi nafurahia. Unajua Bango ni mziki wa kwetu, na kuna time kidogo kama ulikuwa umelalalala, but sasa naona umechangamka.
Ndio.
Hata ukiangalia events zao zinajaa, ngoma zao zinafanya vizuri sana mitaani na mitandaoni. So mimi kama msanii na appreciate support ya mafans wa Bango vile wanavyo support Bango, kwa sababu unaona msanii wa Bango akiwa anapiga kama hapa Malindi, mtu anaweza toka hata Mtwapa aje kwa show hiyo. Ni love kubwa sana ambao ni ngumu sana kuipata. Yeah.